Wewe sema tu.
Kwa msimu huu sijachukua kombe, ili linakaa kidogo linanifariji kwa mbali.
Linakuwa
Kwa mbali.
Ulivyolibeba vipi, umejisikiaje lakini?
Nimefurahi kwa sababu ilikuwa ni charity ya mabraza zetu Alikiba na Samatta. Wameweza kuchangia pale kwa uwezo wao. Kwa kama sisi wachezaji tumekuja kujumuika nao ili kuweza kuchangia kwa wote, kama sio kwa pesa hata kwa watu kuja kutuona. Yeah.
Umejisikiaje baada ya mashabiki licha ya mvua kujitokeza kwa wingi na mmeweza kukamilisha lile lengo? Nyinyi kama wachezaji mlitarajia watu na watu wamejitokeza, mmewapa burudani.
Kwanza tunawashukuru sana kwa sapoti zao, maana licha ya mvua kuja, lakini wao wameendelea kubaki na sisi, manake wana mapenzi kiasi gani. Tumeshukuru na umeona kabisa tamasha lilivyoenda limeenda vizuri. Wote watu waliokuja hapa wametufurahi kwa pamoja, kwa mapenzi na kuwapenda makaka zetu Alikiba na Samatta. Kwa mimi naamini ni kitu kizuri, na next time Mungu akipenda tutakuwepo tena.
Sawa, umepata nafasi ya kucheza kwa dakika chache ambazo umezipata, pengine upinzani ulikuwaje, lakini pia kukutana na wachezaji tofauti tofauti kutokea timu tofauti, mnakutana mnacheza kwa pamoja, ilikuwaje?
Kiukweli kocha Julio anaga mechi rahisi, kwa hiyo alikuwa anatuambia tuende tukaishinde mechi. Kwa hiyo kama wao walikuwa wanajua ni charity tu, sisi tuko zaidi ya charity, sisi tumekuja kuchukua kombe.
Nado bwana, kuna mtu mmoja bwana anakaa kule Goba amenituma, nikiangalia naye mpira unajua anaonekana kukulalamikia sana.
Yeah.
Anataka niwasilishe hili jambo. Anasema IDDI NADO ni mchezaji ambaye yeye anamuhusudu sana, hata unapokuwa national team anakukubali. Lakini inapokuja kwenye klabu ukicheza na Simba Sports, yeye anaamini au perform kwenye ile level ambayo una perform the same kucheza na Yanga. Yaani kwamba Simba una perform sana kuliko kucheza na Yanga.
Hilo swali nilikuwa sijawahi kulijibu kwa watu wengi, leo acha niweke wazi na watu wengi.
Lakini unaulizwa na watu wengi pia. Yes.
Kipindi niko Mbeya City nilikuwa nawafunga sana Yanga. Watu wakawa wanasema yule mtoto Simba. Nilipokuja Azam nilikuwa nawafunga sana Simba, yule pale mtoto Yanga. Kwa muda mrefu kitu kimekuwa hivyo, lakini mimi mwenyewe pia swala hilo linaniumiza, lakini bado sijaacha mpira, bado nina deni na watu ambao waniongea hivyo. Inshallah msimu ujao kama nikibaki ya Azam au la, nitalilipa hilo hapo deni inshallah, Mungu akinijalia.
Ofa zinasemaje sasa hivi? Maana tunasikia msimu ujao IDDI NADO anaweza akacheza Jangwani.
Labda hapo hapo nikukatishe hapo hapo, nikukatishe. Nilipotoka kule Azam, sababu tumekuja kuombewa kuja hapa kwa, nimeambiwa kuhusu mambo ya mkataba wangu nisiuzungumzie, nitakuwa nipo nje ya mipaka. Ligi ikianza nikisaini timu yoyote mtajua.
Lakini tutegemee sasa kumuona pale Azam bado au unaweza katoka kaenda
Tegemea.
Godi, ulikuwa unaniambia pale kuhusu Nado unatamani umuone.
Oya huyu. Wallahi lazimu, yani yule babangu kama anaweza afanye mpango amchukue huyu hatari.
Babako nani?
Eh?
Babako nani?
Sio si wasili babangu wasili.
Wasili.
Yeye mwenyewe ndo anamjua.
Mimi babangu namjua mimi, wewe nikisema babangu hapa tena mambo mengine.
Babako afanye nini?
Babangu afanye jambo winga huyu hapa wa mpira. Tuna majeraha kule mwingine.